Anayedalalia nchi yetu namna hii. Huyu mama anatutumia sisi kama toilet paper. Tumezungumza mwaka mzima, tumepeleka mapendekezo yetu juu ya vitu gani vinahitajika kubadilishwa katika katiba, katika sheria za uchaguzi. Tumepeleka mpaka ratiba ya hivi vinavyohitaji kubadilishwa, vibadilishwe muda gani, ili inapofika uchaguzi mkuu ujao tuwe na katiba mpya, tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mfumo mpya wa uchaguzi. Tusiwe tunafanya uchaguzi kama wa 2020. Tumepeleka kila kitu kwa maandishi. CCM wametupiga chenga kwenye hilo la maandishi, wametupiga chenga kwa karibu miezi 10. Wanakubali kwenye mdomo, hawataki kuandika. Kwenye mdomo wanazungumza vizuri, kuweka kwenye kalamu kwenye karatasi hawataki. Ikafika wakati baada ya kuhudhuria kikao cha kwanza, nikaenda cha pili, nikaanza tunadanganywa hapo. Tunadanganywa. Tunadanganywa. Huu ni uongo. Haya mapendano haya ni ulaghai. Nikatoka hadharani. Nilitoka hadharani au nakosea? Nilisema kwenye mkutano wa hadhara Morogoro, Kibaigwa, wapi, nikasema uongo. Uongo. Ni katika hicho kipindi ndio yakaja haya, wakati anatuzungumzisha hivi, ndio yakaja haya mambo ya nini? Ya kumwalika kwenye sherehe zetu ili aje apige picha na sisi, halafu leo anaitumia kujisafishia yeye, anatutumia sisi kama toilet paper. Nasema uongo? Huko sio kutumika kama toilet paper huko. Ni nini? Amekataa hoja zetu zote, halafu anapamba nchi nzima na mabango yanayosema kwamba ni rais wa Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama nini nini. Ushahidi ni huu hapa, Chadema nzima imekaa naye. Sasa mnakumbuka alianzaanza mwaka jana. Mwaka jana alinitoa na mie mahali. Kulikuwa na mabango fulani la kwangu lilikuwepo. Lilikuwa linasema la kwangu ni mpatanishi, eh? Yaani tumepatana. Hatujapatana chochote. Alikuja Ubelgiji nikamwambia hatutazungumza mpaka uondoe hao COVID-19, hatutazungumza mpaka uanze mchakato wa katiba mpya, hatutazungumza mpaka tuone kwamba kweli uko serious. Mabango, bango kubwa la kwangu katikati ya mji, kwa sababu sitaki mimi kutumiwa kama toilet paper. Nilisema hadharani, nikamwambia msipolitoa nitamshtaki huyo mama. Kwenye kamati kuu ijayo, moja ya ajenda tukayawekee msimamo haya mabango. Tukawaambie usipoyashusha, msipoyashusha tunakushtaki. Rais huwa hashtakiwi kwenye jinai. Soma katiba.
Hashtakiwi kwenye nini? Kwenye madai. Kwenye madai saizi yetu.